Karibu mwanafamilia wa Dost Media kwenye Dost Media Update, na leo hii nakuletea taarifa inayomhusu gwiji wa mieleka duniani kote anayefahamika kama Hulk Hogan, ambaye jina lake halisi ni Terry, ambaye alifariki dunia siku ya jana akiwa na umri wa miaka 71, ambapo alizaliwa tarehe 11 Agosti mwaka 1953 huko nchini Marekani. Na sababu kubwa ya kufariki kwake inaelezwa kuwa alipata mshtuko wa moyo akiwa nyumbani kwake Clearwater, Florida, baada ya kufanyiwa upasuaji mara kadhaa huko nyuma. Kwa mujibu wa familia yake, walithibitisha kuwa mwanamieleka huyo amefariki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na hiki ni kile ambacho kiliandikwa na familia hiyo. Huzuni kubwa kwamba tunathibitisha kuwa tumempoteza mtu muhimu katika familia yetu. Naomba sote tupate faraja katika kumbukumbu nzuri alizoacha kwa mamilioni ya mashabiki ulimwenguni kote, ambapo aligusa maisha yao kwa zaidi ya miongo minne. Hayo ni moja kati ya machache ambayo yaliandikwa na familia ya mwanamieleka huyo. Baada ya taarifa hiyo kutoka kwa familia kuthibitishwa kufariki kwa mwanamieleka huyo, ilifuata uthibitisho kutoka kwa polisi, ambapo wao waliandika Hogan alikuwa anakabiliwa na tatizo kubwa linalohusiana na matibabu na hakuna dalili za mchezo mchafu au shughuli ya kutilia mashaka juu ya kifo chake. Baada ya kutoka kwa taarifa hiyo, pia ikafuatia taarifa nyingine kutoka kwa kampuni ya WWE, ambapo wao walikuwa wanafanya naye kazi mwanamieleka huyo katika kipindi kirefu, na wao walitoa taarifa inayosema kuwa WWE inasikitika kusema kwamba tumempoteza mwanafamilia wa jumba la WWE Hulk Hogan, na huyu ni mmoja wa watu wanaotambulika zaidi kwa tamaduni za pop. Hogan alisaidia WWE kufikia kutambulika kimataifa katika miaka ya 1980. Hivyo basi, WWE tunatoa rambirambi zake kwa familia, marafiki na mashabiki wa Hogan. Hiyo ni moja kati ya taarifa ama ujumbe uliotolewa na WWE, ambapo hawa walikuwa wanafanya kazi za kimieleka na mwanamieleka huyo Hulk Hogan kwa muda mrefu, na hapo ndipo ikafahamika rasmi ni kweli mwanamieleka huyu ameweza kufariki. Nikumbushe tu kwamba Hulk Hogan alianza taaluma yake ya mieleka mwaka 1977 na kushiriki vyema katika shirikisho la mieleka ulimwenguni, sasa linajulikana kama WWE. Na mapambano yake yaliendeshwa na kampuni hiyo ya WWE katika miaka ya 1980, ambapo ilimsukuma yeye na kampuni hivyo kuwa mshirika wa kitamaduni. Hogan ambaye anasifiwa sana kwa kusaidia kugeuza mieleka ya kitaalamu kutoka kivutio cha kikanda hadi jambo kuu katika miaka 1980. Na ikumbuke kuwa Hogan alibadilisha tasnia kwa mara nyingine tena na mabadiliko yake hadi tabia mbaya ya Hollywood Hogan mnamo 1996 kwa mara ya kwanza katika kazi yake ya kifahari tabia ya Hogan. Sasa alikuwa mualifu kiongozi wa kikundi cha New World Order katika WCW, kwa sababu alitoka kwenye lile kundi la awali ambayo ilikuwa ni WWE ambayo alijiunga nalo miaka ya 1980 na akajiunga na kikundi kingine ambacho ni New World Order ambacho hicho kwa hivi sasa kinafahamika kama WCW. Baada ya kujiunga na kikundi hicho cha WCW, Hogan alirejea tena kwa WWE mwaka 2002 na kumenyana na Dwayne The Rock Johnson kwenye WrestleMania X8, huku mashabiki wakimshangilia kwa mara nyingine tena. Wewe kama mwanamieleka, Kitu gani kikubwa utamkumbuka mwamba huyu Hulk Hogan katika maisha yake yote ya kimiereka? Tuandikie komenti yetu hapo chini. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Dost Media.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naitwa Bambo Lilo Pundi Ngomi kwa Mfibadi Bosi Luzilo Semagula Zinkonge na Zinkonge ni Zibzitwalo au ni Tino Salendo. Chondi chondi, popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe.